Mzee ambaye amekolea katika kazi hii na ameielewa sana kwa undani. Na jinsi ilivyo ni kwamba, na vile umesema kwa uzuri, ni kwamba leo tume imefikia siku ya pili katika suala hili la kuchuja watakaowania viti vya urais katika uchaguzi unaokuja wa tarehe 9 mwezi wa 8. Na hii kazi vile umesema ilianza kitambo pale ambapo tume kupitia kwa mwenyekiti ambaye yeye ndio tunamuita yule National Returning Officer alitoa ilani kwa wale ambao wanaotaka kuwania hivi viti, na akatoa kwenye gazeti notice kama ilivyo sheria, akawapa kwamba tarehe 23 walikuwa alitoa kwanza ilani ile ya kwanza ya kuonyesha kwamba uchaguzi alipotangaza siku ya uchaguzi, na akapeana ule mpangilio wa mambo ambayo yanafaa kufanywa. Kwa hivyo tu kwa ufupi ni kwamba hiyo kazi ilifikia kilele siku ya Jumatatu tarehe 23 ambapo wawaniaji wote walifaa kufikisha mbele ya mwenyekiti zile stakabadhi ambazo wanahitajika, haswa ile orodha ya wale watakao wa support ama ile orodha ambayo tunaita orodha ya supporters ambayo ni 2,000 kwa kaunti zisizopungua 24. Kwa hivyo walikuwa wafikishe hizo orodha zikiwa kwenye makaratasi, yani hard copy, na nyingine kwenye ile soft copy, yani soft copy ama kama vile inavyotakikana kisheria. Kwa hivyo kufikia siku ya Jumaa, hiyo siku ya tarehe 23, wengi walikujia, na hasa wawaniaji wale ambao ni wawaniaji huru waliomba muda kwamba ule muda walikuwa nao kukusanya yale majina, kwa sababu mara hii ni tofauti kidogo. Wanahitajika kwamba unapoleta majina pia ufuatanie.